Ati mtu akiamka asubuhi ati nakwega nakoru nakuravime naina mwega. Tunataka tupeleke Gachagua nyumbani, alafu mama ya Gachagua arudishe Gachagua kwa shule, wamfundishe Kiswahili, wamfundishe Kizungu. 2052 akuja ajaribu bahati.
Memba. Oya, majamaa. Si tuwache tu jamaa ongee.
Hawa ni magoons.
Ya memba mwenye ako floor.
Memba ako sawa.
Tafadhali.
Oye, si mnyamaze tu waongee.
Tukiongea mambo ya mama ya mtu, baba ya mtu, naomba tu kunyenyekevu tutoe. Tafadhali.
Mimi ndio nimeongea.
Eh.
I'm the speaker.
Omosi wawa ng'ato wuo.
Thank you. Mimi kama Nuru Okanga, mambo yenye Gachagua ametufanyia hii Kenya, kama wewe unakuja hapa kusupport ati Gachagua must stay, then you are stupid. Gachagua mmoja ndiye alisema hii ni kampuni. So tunataka Gachagua aende nyumbani, pia sisi tukuwe na kampuni yetu. Gachagua mmoja ndiye alisema anataka kuua Raila Odinga. Raila Odinga sasa ndiye ako pale. Gachagua mmoja ndiye alisema ameweka mitego.
Oya.
Mada ingine nikimalizia, mwingine amekuja akauliza hapa, je, koti itafavor Gachagua kubaki? 100 kwa 100 koti haiwezi saidia Gachagua. Koti ingesaidia Gachagua venye Cleophas Malala alibeba petition akapeleka kwa koti ya kuzuia impeachment ya Gachagua, lakini ilisongeshwa mbele. So ulie usilie, ucheke usicheke, upende usipende, Gachagua next week magari zote zitakuwa kwa Kindiki na serikali. Na kuna kijana hapa yule TJ anaitwa TJ Kajwang. Nitaidia Deno TJ Kajwang. So mimi kama Nuru Okanga, maoni yangu, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto ni mtu ako na akili ya kutosha.
Oya wewe.
Juzi Ali Hassan Joho walikuwa anatoa ile speech Ali Hassan Joho alitoa Mount Kenya, wakisema kama Ruto atachukua serikali, Gachagua atafukuzwa. Amefukuzwa ama hajafukuzwa? Sasa ameenda nyumbani. So William Samoei Ruto, watu wa Mount Kenya wamerule hii Kenya for 35 years, na pia sisi tunataka tu rule 65 years. Au pia wafeel venye tunafeel. Mwisho, Mr. Speaker, ukitaka kujua Ruto ni mtu ako na akili ya kutosha na anafanya ile kitu anajua, hajaongea. Hiyo ndo kitu ya kwanza. Kitu ya pili, alichukua kiti ambayo ziko na pesa hii Kenya, Treasurer Nyanza, Sitima Nyanza, Attorney General Nyanza, energy akapeleka kwa Ali Hassan Joho, alipeleka Mombasa, alipeleka haya basi.
Nyanza, sema tu Nyanza. Hiyo bado ni Nyanza. Hiyo bado ni Nyanza tu. Ule ni Joho ni Mjaluo.
Ali Hassan Joho ni Mjaluo, akapeleka Nyanza. Saa hii wameona ati Gachagua ndiye anaongeanga ukweli. Hakuna ukweli Gachagua anaongeanga. Gachagua kama alikuja kwa media kusema ati mali yenye ako nayo ni ya mabradha yake mayatima. Wewe unanyanyaza watoto yatima, watoto wamekufia na baba yao, unachukua mali yao, na Raila pia ni yatima. Wewe hauna adabu.